Akizungumza na Star TV visiwani Zanzibar, mgombea urais wa Zanzibar kupitia ADC anafahamisha kuwa tabia ya kutumia lugha za uchochezi hapa zisipewe nafasi, kwani kufikia matarajio ya Watanzania walio wengi kuwa na uchaguzi huru na wa haki haitafikiwa.
Wakaa kuhubiri, hebu tuhubirini amani, utulivu, mshikamano, tushindane kwa sera. Tukimaliza hapo, tukaingia kwenye ballot paper, tuingie kwenye uchaguzi, atakayeshinda kashinda, atakayeshindwa kashindwa, turudi kwenye kazi ya kufanya kawaida.
Anasisitiza hapa wanasiasa wasitumie fursa zao kuandaa watu katika fikra za shari na uhasama.
Dhambi kubwa sana tena na kosa kubwa sana. Huwezi kuwaandaa watu katika fikra za fujo, fikra za mauaji, ni dhambi. Kwa hiyo nasema ni muhimu kwa pande zote mbili, upande wa serikali, upande wao au vyombo vya dola, upande wa pili sisi kama raia, wacha tuonekane very innocent. Ndio maana tunatakiwa kila wakati nyanyua mikono yako juu, usarenda mapema.
Hamad Rashid ambaye ni mwenyekiti wa taifa chama cha ADC anayemaliza muda wake kwa nafasi ya uwaziri wa afya Zanzibar ya awamu ya saba inaongozwa chini ya Dr. Ali Mohamed Shein, anasema ni vyema wanasiasa wakatambua hatua za maendeleo zilizofikiwa nchini, huku akisihi vyombo vya ulinzi na usalama kwa upande wao watekeleze majukumu kwa mujibu wa sheria na haki ili kuepusha mivutano itakayopelekea vurugu katika uchaguzi mkuu.
Vyombo vinavyosimamia taratibu zile na zenyewe lazima ziwe makini katika kusimamia sheria, sababu ukisoma katika sayansi ya jamii, wakati mwingine unaweza vyombo vikasababisha kuingia kwenye matatizo.
ADC inaingia katika uchaguzi mkuu ikibeba bango la kukubaliana na matokeo yatakayotangazwa na tume ya uchaguzi bila kusababisha fujo, sambamba na kuendesha kampeni zao kwa ustaarabu. Abdalla Pandu, Star TV, Zanzibar.